Ameokoka, yupo kanisani, lakini mshirikina, naambia kweli, na anasema Bwana Yesu asifiwe. Sawa, kinachomtofautisha huyu mtu aliyokuwa kanisani ambaye ameokoka na ni mchawi ni pale anapokubali dhambi ikawe ndani kushughulikiwa. Maana dhambi inakaa ndani, ule uchawi wa asili. Anaposema naacha uchawi sasa, amen, pale ile dhambi inashughulikiwa. Sasa Daudi alipoona sasa, sio wanajeshi ndugu zake wanatukanwa, Mungu wake anatukanwa, akasema namsogelea huyu Mfilisti. Amen. Endelea kusemaje mstari ngapi mwanangu?
42 anasema hata Mfilisti alipotazama huku na huku akamwona Daudi akamdharau kwa kuwa kijana.
Ehe. Akamdharau. Nimesema mchawi anapokutazama wewe anakudharau. Lakini mchana leo nataka uchukue siri. Sema nachukua siri. Sema nachukua hiyo siri. Chukua siri katika jina la Yesu. Chukua siri hiyo. Wacha kunyoshea vidole. Wacha kupigia manyanga. Lakini wakati utakapofika mahali pa kuita ghadhabu ya Mungu, hawatakuchezea tena. Jifunze kuita ghadhabu ya Mungu. Kumwambia Mungu intervene hapa. Mungu ingilia kati hapa. Biashara yendi. Ingilia kati hapa Jehova. Nasema mimi nguvu. Endelea mwanangu, anasemaje?
43 Mfilisti akamwambia Daudi,
Ehe. Mfilisti akamwambia Daudi,
"Je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo?"
unanijia na nini? Na fimbo. Mimi ni mbwa, cheki. Mchawi. Sikiliza, mkishajua mandate, mkishajua nguvu ya Mungu, mchawi akorogi. Shida nguvu ya Mungu hamjafanya nini? Hamjajua. Kuanzia leo pokea kwa jina la Yesu. Pokea power of God in the name of Jesus.
Amen.
Ukishaipokea, my daughter nakwambia, kwenye paa ile hawakai. Hawatui. Kwa sababu gani? Ghadhabu ya Mungu. Sio unasema ghadhabu yako Yehova itawala hapa. Amen.
Amen.
Kila anaitua kwa njia ya bundi, kwa njia yoyote, sawa, Mungu intervene. Intervene. Somebody say amen. Twende mstari wa 52 anasemaje? Anasema unanijia na fimbo. Anasemaje?
52 anasema
Mpaka 58. Eh?
nao watu wa Israeli na Wayuda wakainuka na kupiga kelele, nao wakawafuata Wafilisti mpaka ufikapo Gathi na mpaka malango ya mji.
Eh. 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 Hebu rudi tena pale mstari wa ngapi? Tayari wakati huo Daudi anachukua tena nini? Yale mawe mazuri. Hebu sasa twende. Mstari wa 42 pale, 42, 43, 44.
44 anasema Mfilisti akamwambia Daudi, "Njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni."
Eh. Akamwambia Daudi, nyama yako. Cheki wachawi wanavyokudharau. Wachawi wanavyokudharau. Wachawi wa Dodoma, wachawi wa Tanzania wanavyokudharau. Na nikwambia mara baada ya wewe kusikia habari hizi ya kwamba kuna Mungu wa ghadhabu, wachawi hawatakudharau tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Hawatakudharau tena.
Amen.
Anasemaje?
45 Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti,
Eh. Ndipo Daudi akamwambia Mfilisti,
"Wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe
unanijia mimi na upanga na fungu na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi,
kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana."
Mungu wa majeshi ya Israeli uliyetuka. Kwa hiyo Mungu ghadhabu yake inakuja mara baada ya pale kuita. Daudi alipoita ghadhabu ya Mungu, Goliath alionekana kuwa ni mtoto mdogo.
Amen.
Ghadhabu ya Mungu inapoita sehemu yote, kichaka chochote kinakuwa jangwa, pori, msitu wote unakuwa jangwa, jangwa linakuwa msitu. Unasema mimi nguvu wewe?
Amen.
Nini kiliendelea pale mwanangu?
46 Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu.
Ehe. Siku hii ya leo, nasema siku ya leo, Bwana hajasema mimi. Basi arudia tena mwanangu.
Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu.
Amesema nani?
Bwana.
Oh, nani alinielewa? Shika kichwa.
Nimesema shida ni hivi, tatizo ni hivi, tunataka adui zetu wafe tuwaone. Hiyo ndio tatizo wa Kristo mlionao. Shida ni hivi, unataka adui yako aliyekutendea mabaya, sio na yeye aharibike umuone, apate ajali, sio avimbe tumbo, si ndivyo? Sema ndio. Avimbe miguu, sio? Nasikia Mungu wangu amejibu bwana. Mungu amejibu, haleluya. Cheza na mimi nini? Nimemvimbisha tumbo. Wewe sikiliza, huu ni uenda wazimu kwako tu, lakini Mungu ninayemtumikia mimi, yeye anafanya sawa. Ghadhabu yake ni silent killer. Sema silent killer.
Silent killer.
Taratibu. Ni kama mtu haanguki, lakini atakwenda kuanguka. Ni kama adui yako hapotei, lakini atakwenda kupotea. Somebody say amen. Ni kama hakimbii, lakini anakimbia. Lazima anakuachia mji, anakwambia no, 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 naondoka, lakini kama haondoki, unamwona kesho kwenye mtaa. Unaenda kununua bizari, unamkuta hii ya Mungu, nimeomba juzi, nimefunga na kuomba, inakuwaje? Ha, mnapishana kwenye supermarket. Sema amina, amina. Ha, unashangaa mnapishana baba, unakwenda mnavaa vyeo pamoja. Hivi namchukia huyu mtu. Wewe sikiliza. Nataka nikwambie kitu kimoja. Umesikia? Mungu alikusikia tangu siku ile ya kwanza ulipoomba. Nasema Mungu alikusikia tangu siku ya kwanza ulipoomba. Ulipoazimia kwenye prayer alikusikia. Haijalishi hujajibiwa bado, lakini majira yako ya kujibiwa yanakuja sasa. Majira yako ya kujibiwa yanakaribia. Wala sio leo, wala sio kesho, lakini muda wowote majibu yako yanakuja. Sema yanakuja. Hallelujah. Somebody say amen. Somebody say amen. Haijalishi mchawi yule anakutesa, mwambie wasubiri tu wakati wake. Usisubiri avunjike mguu uchekelee, kwa sababu Mungu wakati mwingine anakusudia, wakati wa yeye anaangamia, anataka usione, usije kumwonea huruma. Sema hata kama nitacheleweshwa majibu yangu, lakini nimejibiwa. Sema lakini nimejibiwa kwa jina la Yesu. Sema nimejibiwa. Haya, hebu tuambie mashetani, hata kama mnichawiwa, lakini najua ya kuwa ghadhabu ya Mungu inakuhusu, inakuhusu, itakujia asubuhi au mchana, jioni au usiku, lakini lazima ghadhabu ya Yehova ikujie kwa jina la Yesu. Put to Jesus Christ. Nataka nikwambie kitu kimoja, wala usiogope. Hebu endelea, nasemaje yote hapo tuone. Goodness. My goodness.
Anasema, na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama.
Ehe. Sikiliza katoto kadogo. Katoto kadogo. Katoto kadogo. Sikiliza, kaka zake wenye misuli mikubwa, wenye mafunzo mengi ya jeshi, walishindwa kumsogelea Goliath. Why? Kwa sababu walitarajia matokeo ya haraka ya kuyaona kwenye macho. Nilikwambia Mkristo, usitegemee matokeo ya haraka, na ndio maana unashindwa vita vyako. Matokeo ya haraka si matokeo ya Mungu aliye hai. Matokeo ya Mungu aliye hai yana kanuni zake. Matokeo ya haraka sio ya Mungu aliye hai. Matokeo yenye mafanikio, yenye majibu sahihi yana kanuni zake. Mungu ni kama anachelewa, lakini anachelewa. Sema ndio. Kama anawahi sana, lakini hawahi. When time comes, can you put down to Jesus again? Kale katoto kanamwambia, wala anasema wala sikujii kwa nguvu zangu. Amen. Shangilia huyu jamani, Daudi huyu jamani. Huyu Daudi amejua vita si vya kwake, wala kisasi si cha kwake. Kisasi cha nani kanisa? Kisasi cha nani? Sema tunaita kisasi. Sema tunaita kisasi cha Mungu aliye hai kwa jina la Yesu. Kiende mahali pale, kiende mahali pale waliponizuia biashara yangu, walipozuia Haleluya. Naona Mungu anamjibu mtu hapa. Naona Mungu anamjibu mchana wa leo. Naona unajibiwa tena. Wiki hii ni wiki ya majibu yako. Unapomaliza mwezi wa tano ni mwezi wa majibu yako tena. Mwezi wa baraka tena. Mwezi wa furaha tena. Mwezi wa shangwe tena. Somebody say amen. Sitaenda kwa adui yangu nikiwa mwenyewe. Nitaenda na Baba aliye hai. Adui zangu watawekwa mikononi. Na ndivyo ilivyo. Adui zangu watakuwa chini ya miguu yangu. Nitawapiga maadui zangu kwa jina la Mungu aliye hai. Wala sio kwa jina la Prophet Luo, wala sio kwa jina la nabii, wala sio kwa jina la mtume, kwa jina la Mungu aliye hai. Somebody say amen. Somebody say amen. Waliokuzuia kujenga utajenga. Maana ghadhabu si ya kwako. Ghadhabu ni ya Mungu wangu aliye hai. Waliozuia kuhamia nyumba yako utahamia. Hallelujah. Anasemaje? Hebu tumuone huyu Mfilisti shetani nyang'ao kwa jina la Yesu. Nataka tupige sasa. Nataka tukanyaganyage, tuwaponde ponde, tuwavunje vunje, tuwabomoe bomoe mahali popote walipo, walipojificha njia panda, tunakwenda kubomoa, tunakwenda kuangusha. Porini tunawaendea, mabondeni tunawaendea, baharini tunakwenda. Lazima waachie baraka za Mungu aliye hai. Tunaye Mungu Bwana, tunaye Mungu Bwana. Nasema tunaye Mungu ajibuye, tunaye Mungu anainua, tunaye Mungu wa Tanzania Victory Faith, tunaye Yehova. Sema, anasemaje mwanangu?
Ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Ha, nataka nikuambie, nyumba unataka kujenga ni aibu kwa shetani, lakini dunia nzima itatambua kwamba ulistahili kujenga ile nyumba. Gari unataka kununua ni aibu kwa dunia. Amen. Watajua duniani kote unastahili kuendesha gari, unastahili kuwa na watoto, unastahili kuwa na ndoa, unastahili kuwa na biashara, unastahili kufaulu mitihani. Nasema unastahili, nasema unastahili. Mungu akupe, Mungu akupe kama ulivyosimama, akupe kibali, akupe heshima, akupe upendeleo, akupe kibali iwe kwako mahali popote utakapokwenda. Heshima ya Mungu iwe juu yako, ile ghadhabu ya Mungu iinuke sasa dhidi ya maadui zako mahali popote, njia panda, milimani, mabondeni, baharini, angani. Ghadhabu ya Mungu kwa jina la Yesu ninawashusha wale wachawi, wale waganga, wale kutafuta kuanzia leo kwa jina la Yesu. Wewe ni mali ya Mungu, dunia ijue ya kwamba umebarikiwa, ya kwamba wewe ni tajiri. Amen. Hallelujah. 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 Tunapinga wakfu wa kimashetani, wakfu wa kimapepo tunaukataa, wakfu wa majini tunaukataa, wakfu wa kucheleweshwa tunaukataa. Ule wakfu ambao shetani uliuweka mikononi mwako, sema na ukataa, sema na uangusha chini, sema na uangushe chini, hautanipata tena,